Naam, Rais William Ruto ameteua jopo la uteuzi la wanachama wanane ili kumpendekeza mtu atakayeteuliwa kuwa mwanachama wa Tume ya Kitaifa ya Jinsia na Usawa.
Uteuzi wa jopo hilo ambalo litapendekeza mtu wa kuchukua mahali pa aliyekuwa kamishna wa tume hiyo Priscilla Nyokabi umejiri miezi 6 baada ya jopo sawa na hilo lililoteuliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwaorodhesha na kuwahoji watu 13 kuwania nafasi hiyo.
Teuliwa. Rais pia ameteua jopo la uteuzi la wanachama saba ili kumpendekeza mtu atakayeteuliwa kuwa mwanachama wa Tume ya Huduma ya Taifa ya Polisi.
Rais William Ruto kupitia ilani ya gazeti rasmi la serikali la tarehe 13 mwezi huu ameteua majopo mawili ya uteuzi ambayo yatapendekeza watu watakaoteuliwa kuchukua nafasi za makamishna walioondoka kutoka Tume ya Huduma ya Taifa ya Polisi na Tume ya Kitaifa ya Jinsia na Usawa. Jopo la uteuzi la Tume ya Huduma ya Taifa ya Polisi linajumuisha Arthur Osiya, Joyce Nyabuti, Gilbert Chabari Mutembei, Monica Muiru, Raymond Sangsang, Joyce Mutinda na Mbeti Michuki. Jopo hilo lenye wanachama saba ambalo litakuwa na makao yake katika Tume ya Utumishi wa Umma litatangaza na kutekeleza mahojiano ya kujaza nafasi iliyowachwa wazi na Naftali Rono aliyerejea katika Huduma ya Taifa ya Ujasusi. Jopo la uteuzi la Tume ya Kitaifa ya Jinsia na Usawa linajumuisha Mary Kimonye, Ruben Chirchir, Oscar Eredi, Alice Wagodhi, Mary Muyandi, Stephen Oundo, Mucha Mlingo na Michael Munene. Jopo hilo la wanachama nane litapendekeza mwenye atateuliwa kujaza nafasi iliyowachwa wazi na Priscilla Nyokabi aliyejiuzulu mwaka jana kugombea kiti cha useneta cha kaunti ya Nyeri. Uteuzi wa jopo la kumpendekeza mwenye atateuliwa katika Tume ya Kitaifa ya Jinsia na Usawa umejiri miezi 6 baada ya jopo sawia lililoteuliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuorodhesha na kuwafanyia mahojiano wawaniaji 13 wa nafasi hiyo. Gisho Kiwashira.